Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tuendelee kujiweka vizuri, tuendelee kusali na kumtumainia Mungu. Mungu haachi wanaomtumainia. Mungu haachi wanaomtumainia. Tunapata somo kutoka kwa Injili ya Mathayo sura ni ya 26, tasoma 36 hadi 46. Kisha Yesu akaenda pamoja nao bustanini Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami niende pale mbele kusali. Akawachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuwa na huzuni na mahangaiko. Hapo akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Akawaendea wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, ndiyo kusema hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akasali, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kipite bila mimi kukinywa, basi utakalo lifanyike. Akawaendea tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi. Basi akawaacha akaenda tena kusali mara ya tatu kwa maneno yale yale. Kisha akawaendea wale wanafunzi akawaambia, Je, mngali mmelala na kupumzika? Tazameni, saa yenyewe imefika, na Mwana wa Mtu atatolewa kwa watu wenye dhambi. Amkeni, twendeni zetu. Tazameni, anakuja yule atakaye nisaliti. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Ndiyo kusema hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Ndiyo kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yaani Kristo anashangaa hata lisali moja peke yake haujampa. Kristo anashangaa kwamba hata lisali moja peke yake hujafanya nini? Haujampa. Na anasema kwamba tukeshe na kusali ili tusije tukaingia katika majaribu. Tunaposali, unaposali, sala hukuzuia vitu vingi. Sala huzuia wewe kuingia kwenye majaribu, kuingia kwenye dhambi. Kwa hivyo sala ni kinga yetu. Mwovu shetani yuko na yuko tayari kukuhangaisha, yuko tayari kukukosesha amani, yuko tayari kukuingiza katika majaribu. Lakini ukishikilia sala, ukikesha na Kristo, atakuondolea haya yote. Ukikesha na Kristo, atakuondolea haya yote, kwa sababu Kristo ni Mungu na atakupa nguvu za kupambana na haya majaribu. Atakupa nguvu za kupambana na haya nini? Majaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Kristo anatuhimiza tudumu katika sala. Kristo anatuhimiza tudumu katika sala. Tunapodumu katika sala, tunaposhinda katika sala kila wakati, atatupa hiyo neema, atatupa hiyo nguvu ya kutusaidia kubaki tumesimama imara. Sala, kudumu katika sala ndio silaha yako.
Kudumu katika sala ndio silaha yako. Kudumu katika sala ndio silaha yako. Vita ni vingi, lakini unaposali Mungu anakupa hiyo neema ya kuweza kuvishinda. Kwa hivyo tuzidi kusali, tusije tukamshangaza Kristo kwamba hata lisali moja peke yake. Unaona, unakuwa very busy. Unakuwa very busy mpaka huwezi kusali. Tunaambiwa kwenye somo la leo, kisha Yesu akaenda pamoja nao bustanini Gethsemani, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami niende pale mbele kusali. Kristo anajua yale ambayo yako mbele yake. Kristo ambaye ni Mungu anasali ili kujiandaa kwa yale ambayo yako mbele yake. Anasali. Kristo akawachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akawaambia ako na huzuni kubwa moyoni, hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kristo anapeana invitation ya kukaa naye, ya kukaa kwenye adoration. Ya kukaa kwenye kuabudu Ekaristi. Kristo anasema ukakesha na yeye. Ukadumu katika sala, usimwache. Haya yote ambayo anaenda kupitia ni kwa sababu yetu. Ni kwa sababu yetu. Ndio tumeona anasali akisema, Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Kikombe cha mateso kiko mbele ya Kristo.
Ndio maana anajiandaa kupitia njia nini? Ya sala. Ndio maana anajiandaa kupitia njia ya nini? Ya sala. Ndio maana anajiandaa kupitia njia ya sala. Sio kikombe rahisi, kimejaa mateso, dhihaki, uchungu, tabu, shida. Na kikombe hicho kimekulenga wewe. Hauwezi ukakiepuka. Changamoto hizo zimekulenga wewe, hauwezi ukaepa. Hauwezi ukafanya nini? Ukaepa. Kwa hivyo pata nguvu au jiandae kupitia njia ya sala. Kupitia njia ya sala. Na kikombe kinakulenga wewe. Kuna kikombe kinakulenga wewe. Lakini sali, dumu katika sala, kaa karibu na Kristo, atakusaidia. Kaa karibu na Kristo, atakusaidia. Unapodumu katika sala, hata Mungu anakujalia neema ya kukubali mateso, hata kuyabeba bila kulalamika, bila kutoroka, bila kuuliza mbona mimi peke yangu. Utasimama imara. Amina, utasimama imara. Wanafunzi wa Kristo ni kama hawajui ni nini ambacho kiko mbele ya Kristo. Hata anaposema kuhusu kikombe, wanafikiria tu sijui ni nini. Ndio maana anapowaendea wanafunzi anawakuta wamelala. Ni wakati wa hatari na umelala. Adui atafanya na wewe chochote ambacho anaweza taka kufanya kwa sababu umelala. Kwa sababu fanya nini? Umelala. Adui atafanya na wewe Chochote anachotaka kufanya. Kristo anakuta wanafunzi mfanye wamelala. Ikiwa Kristo ambaye ni Mungu amekuambia sali usilale, na wewe unalala, sasa utalaumu nani utakaposhambuliwa? Anashangaa Petro, ndio kusema hamukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Hamukuweza kukesha nami hata saa moja. Na anatuhimiza kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Kwa hivyo tusipokesha na kusali tutaingia katika majaribu, na Kristo hataki tuingie katika nini? Majaribu. Basi akaenda tena akasali, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kipite bila mimi kukinywa, basi utakalo lifanyike. Tunaposali pia tunapata hiyo neema ya kuachilia mapenzi ya Mungu yafanyike. Yale ambayo Mungu anataka yafanyike katika maisha yetu yaweze kufanyika. Tena mara ya tatu aliporudi akakuta tena wamelala, akawaacha, akaendelea kusali. Anarudi na swali, je, mungali mmelala na kupumzika? Hali sio mzuri. Amkeni, twendeni zetu, tazameni anakuja yule atakayenisaliti. Wakati umefika, msaliti amefika, na nyinyi bado mnalalala hapa, mnanishangaza. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, Mungu atusaidie tuwe watu wa kudumu katika sala, wa kukesha, kwenda mbele ya Yesu Kristo, kushiriki katika misa takatifu, kuwa na sala zetu za kibinafsi. Hizi zote zitatusaidia ili tusije tukaingia katika majaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo umetufundisha. Mungu, katutumie Roho wako Mtakatifu atakayetusaidia sisi kudumu katika sala. Kudumu katika maombi. Tunakataa roho wa usingizi, roho wa uvivu katika sala, uvivu katika misa, uvivu katika mambo ya kimungu. Mungu, ukatuondolee na kutuondolea kabisa. Nataka tushike neno la Kristo ambalo ametukumbusha siku ya leo kwamba angalau tukae na yeye lisali moja.
Tukeshe na kusali. Tuendelea kukesha na kusali na kudumu tu katika sala, na hapo ndo tutapata nguvu za kupambana na mwovu shetani. Tutapata nguvu za kushinda majaribu. Nguvu zetu ziko katika maisha ya sala. Tegemeo letu ni sala. Kupitia njia ya sala tunaunganika na Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe anatutetea katika maisha yetu ya kila siku. Kristo aendelea kukutana na mahitaji yetu, mahitaji ya familia zetu, watoto wetu, kazi zetu, mahitaji yetu ya kiimani. Hatutaki uvivu katika maisha ya sala. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea ili tuzidi kukaa katika sala, tusilegee mahali popote. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.